Sana, hii ni Corona Noma Updates kupitia Clouds Digital. Mimi naitwa Aziza na tunafahamu kabisa kwamba ulimwengu mzima sasa hivi bado tupo kwenye tatizo ama janga hili la corona ambalo limekuwa kiukweli linatikisa dunia nzima na jamii zetu kwa sasa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo hatupaswi kabisa kuwa navyo kwa kipindi hiki ni kulaumiana, yani kuwa sehemu ya lawama linapotokea tatizo kama hili. Tunachotakiwa kukifanya ni sisi kuwa sehemu ya kutafuta suluhu ya tatizo hilo na sio kulaumu. Kwa mantiki hiyo utaona jinsi gani ambavyo wanasayansi duniani kote wanavyopambana sana kadri wanavyoweza, na kila mmoja kwa nafasi yake, kwa hali na kwa mali na kwa nguvu zote, kuhakikisha jinsi gani wanaweza wakapata suluhu ama kuona wanaweza kutibu vipi ama kusitisha janga hili la coronavirus, pengine kwa kutafutia tiba zinazoweza kutusaidia, chanjo na vitu kama hivyo. Na hapa niko na Dr. Isaac Maro kutoka TMH. Pengine Dr. Isaac, ni taifa gani ambalo linapambana ama kusimamia kutafuta chanjo ya virusi hivi vya corona?
Shirika la Afya Ulimwenguni limejaribu kuhakikisha kwamba linarahisisha utaratibu wa kufanya hivi vitu viwili, kwa kuhakikisha kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati ya wanasayansi kutoka nchi mbalimbali. Imehakikisha kwamba imefungua milango yake kuhakikisha kwamba hata chanjo ambayo inafanyiwa majaribio wapi, mbali kiasi gani, inapewa fursa, kwa sababu nafasi ya chanjo kufanya kazi inazidi kuongezeka kadiri ambavyo chanjo nyingi zaidi zinafanyiwa tafiti. Mpaka dakika hii ninavyozungumza, kuna tafiti zisizopungua 120 ambazo zinaendelea. Na katika hizi sasa, Umoja wa Mashirika la Afya Ulimwenguni WHO linatambua tafiti kubwa 6 ambazo zinaendelea sasa hivi, ambazo hizi zipo kwenye hatua nzuri. Na hizi tafiti zinafanyika nchini China, zinafanyika nchini Marekani, zinafanyika nchini Uingereza na nchi nyingine za Ulaya. Na hapa manake ni kwamba kama itatokea hata moja ambayo itafika hatua nzuri, basi itaendelea kupewa support. Kwa bahati mbaya, tunapozungumzia tafiti za chanjo huwa mara nyingi zinaanzaga nyingi sana, lakini kadiri muda unavyokwenda ndivyo ambavyo uwezekano wa zile chanjo kuweza kufanya kazi unazidi kupungua. Kwa hiyo unaweza kukuta zimeanza labda 200, lakini kadiri stage zinavyoenda unakuta nyingi zinashindwa kuonyesha matokeo, kwa hiyo matokeo yake zinakuwa zinatolewa. Kwa hiyo sasa hivi vita inayoendelea ndio hiyo, na so far mambo yanaenda vizuri, ingawa tunasikia nyingine zinazidi kuonyesha kwamba hazionyeshi matokeo, lakini uwepo tu wa tafiti hizi tayari inaonyesha kwamba kuna nia ya dhati ya kuweza kugundua solution ya moja kwa moja ya maradhi hayo.
Dr. Isaac, hivi unafikiri ni kwa nini pengine inachukua muda mrefu kupata chanjo ya virusi hivi vya corona?
Ukweli ni kwamba sisi ambao sisi tunafanya tafiti tunasema si muda mrefu. Kwa wastani chanjo inachukua takriban miezi 12 mpaka miezi 18 kwa hii ambayo inazungumza sasa hivi. Lakini mimi ninavyofahamu na sisi tunavyofahamu ni kwamba chanjo zinachukua miaka 10 hadi 20 kuweza kutengenezwa, kwa sababu chanjo huwa zinapitia hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza unapita maabara kuangalia kama hichi kitu kinaweza kuleta matokeo. Na matokeo yao unazungumza hichi kitu, je, kina uwezo wa kuleta muua huyo adui ambaye amekuja au akiwezi kumuua? Ukijagundua hapo, then unaenda kwenye hatua zinazofuata ambazo hizi ni kuangalia kama chanjo ni salama na efficacious. Yani kwa mfano ina uwezo wa kuonyesha matokeo ambayo wewe umedhamiria angalau kwenye maabara. Yani inaonyesha kwamba nikiweka hapa basi kile kiumbe ambacho kinaleta shida kitaumizwa. Ukimaliza hapo sasa ndio uje kuingia kwenye hatua za kuifanya kwa mwanadamu, ambazo hizi nazo ziko hatua zake tatu ambazo hizi tunaziita phases. Kuna phase ya kwanza ambayo hii unaangalia usalama kwanza kama ni safe na efficacy kama inaweza kufanya makazi ambayo wewe umetarajia ifanyike. Baada ya hapo ndio uje kufanya hatua ya pili ambayo ni phase 2, ambayo hii unahusisha baada ya kuonyesha kwamba chanjo ile ni salama, unaiweka tena kwa watu wengine wengi zaidi, nayo unaangalia kama inatoa matokeo ambayo wewe umeyadhamiria. Alafu baada ya hapo kama ikionyesha, unaenda kwenye hatua ya tatu ambayo hii inahusisha watu wengi zaidi na wengi ambao wanaumwa, na hapo ndo unakuja kuangalia kama kweli chanjo imeonyesha matokeo. Hizi hatua zote zinachukua miaka na miaka na miaka, na ndio maana chanjo huwa inachukua muda mrefu. Lakini inapotokea wakati wa maradhi ya milipuko kama sasa au wakati ule wa Ebola, huwa kunapitishwa mchakato ambao unafanya hivi vitu vyote vipelekwe haraka, na ndio maana sasa hivi tunasema kwamba kwenye ugunduzi wa chanjo ya corona inawezekana kabisa itachukua kati ya miezi 12 mpaka miezi 18. Lakini sasa hapa inakuja swala jingine. Hata baada ya chanjo hiyo kuonekana inafanya kazi, itabidi ianze kukaa vikao vya kuweza kuangalia uwezekano wa chanjo hiyo kuweza kusambazwa kwa kila mtu, mchakato ambao nao utachukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia inaweza kuchukua hata miaka 2.
Hivi unadhani kwa nini mataifa makubwa yanayohusisha Afrika kufanya majaribio ya chanjo hii ya virusi vya corona?
Hilo ni swali zuri sana kwa sababu kwanza kuna namna ambavyo tumeitafsiri ambayo si sahihi. Ukweli ni kwamba tafiti zinapofanyika huwa zinamlenga kila mtu na lengo lake ni kuhakikisha kwamba matokeo yake yanamfaidisha kila mtu. Sasa inapotokea kwa mfano kwenye mlipuko wa maradhi ya corona, utaratibu wa kawaida ni kama ulivyokuwa katika utaratibu wa chanjo nyingine zote. Unapitia hatua ambazo nimezitaja awali. Hatua ya kwanza inafanyika maabara, hatua inayofuata inafanyika sehemu nyingine, hivyo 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 hivyo. Sasa inapotokea mara nyingi sana zile phase ya kwanza ambayo inahusisha watu, waga inahusisha watu wachache sana. Baada ya hapo unakwenda kwenye phase number 2 ambayo hii huwa nayo inahusisha watu wengi kidogo, lakini si wengi. Phase ya tatu mara nyingi huwa inahusisha watu wengi sana. Sasa hapa ndio tunapoona mara nyingi wakiwa tunafanya hizi tafiti Afrika, kwa sababu moja tu kuu, unakutaga mara nyingi sana Afrika bado inakuwa bado ina yale maradhi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kunapatikana wagonjwa ambao wanaweza wakafanyiwa tafiti, na ndio maana unakuta mara nyingi sana tafiti hizi zinafanyika Afrika kwa sababu tu kuna wagonjwa wengi ambao wanaweza kufanyiwa tafiti hizo, na wakati huo huo ikasaidia kwenye ugunduzi wa chanjo ambayo itafaidisha ulimwengu mzima.
Wewe ni mtaalamu wa afya Dr. Isaac, lakini pia hebu tuambie kuhusiana na madawa haya ya asili ya kujifukiza, pengine kutumia tangawizi, limau and the whole stuff. Hii ikoje?
Kisayansi mpaka sasa hivi hakuna dawa yoyote ya mtishamba ambayo imeonyesha kwamba ina uwezo wa kukiua kirusi. Kitu kimoja ambacho tunafahamu ni kwamba dawa nyingi ambazo tunazitumia zinatusaidia kupunguza zile dalili au makali ya zile dalili ambazo zinaambatana na maambukizi ya kirusi hiki. Kwa hiyo hapa unapozungumzia kwa mfano, unazungumzia kuvukiza ambako labda kunapunguza congestion, ile hali ya kusikia huwezi kupumua, ukitumia mvuke basi unaweza kukusaidia. Inawezekana pia ukawa unatumia mvuke ukawa unakuongezea vitamin C ambayo hii itakuongezea uwezo wa kinga yako kukabiliana na adui yule, na vyote hivi vitaonyesha matokeo inapokuja kwenye swala zima la kuzisikia zile dalili. Lakini kama zinakiua kirusi, uongo. Hakuna utafiti wote ambao umeonyesha mtishamba wowote ambao umeweza kukiua kirusi hiko.
Asante sana Dr. Isaac, na ulikuwa ni wakati mzuri sana sisi pamoja na Dr. Isaac kupitia Corona Noma Update ya Clouds Digital. Tukwambia utaendelea kufahamisha kila wakati na kila itakapokuwa inatokea taarifa yoyote kuhusiana na janga hili la corona. Mimi naitwa Ziza, endelea kutazama.